Kwa hiyo theolojia ya Agano la Kale ni msingi wa Agano la Kale. Ni kwamba mtu hawezi kuelewa Agano la Kale asipoelewa theolojia yake. Kwa hiyo lazima ujifunze theolojia ya Agano la Kale ili uweze kuelewa Agano Jipya. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba theolojia ya Agano la Kale ni elimu inayochunguza imani na matendo ya kidini yanayopatikana katika Agano la Kale, na kwamba theolojia ya Agano la Kale ni idara ya elimu ya Agano la Kale, na kwamba katika kuangalia au kujifunza theolojia ya Agano la Kale, ndani yake kuna historia ya wana wa Israel, na kuna filologia ya Agano la Kale. Filologia maana yake ni lugha, ni elimu inayochunguza lugha ya Kiebrania na Kiaram, lugha ambazo zimetumiwa katika kuandika Biblia katika Agano la Kale. Maandishi mengi ya Agano la Kale yameandikwa katika lugha hizo mbili, Kiebrania na Kiaramu. Kwa hiyo kuna uchimbuzi unaohusika na Agano la Kale na jiografia ya nchi za Agano la Kale na uandishi wa vitabu vya Agano la Kale na idara nyinginezo. Kwa hiyo mambo haya utachunguza uandishi, utachunguza jiografia, utachunguza lugha na utachunguza historia ili uweze kujifunza theolojia ya Agano la Kale. Kwa hiyo na hii tunalazimika kufanya hivyo kwa sababu theolojia ya Agano la Kale ni pana, kwa sababu katika Agano la Kale kitabu sio kimoja, kuna vitabu vingi na kuna waandishi wengi, na kila mwandishi ana namna tofauti ya uandishi wake. Katika kitabu cha Mwanzo peke yake unakuta kimeandikwa na waandishi tofauti tofauti. Lakini hii utaijua kwa kujifunza theolojia ya Agano la Kale. Utakapojua namna ya uandishi ndio utajua kwamba kitabu hiki kimeandikwa na waandishi tofauti, hasa kwa kuangalia namna za uandishi wao. Kadri unaposoma, kwa mfano ukisoma habari ya uumbaji katika sura ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu, unaweza ukaona kuna tofauti. Utagundua kwamba sura ya kwanza labda iliandikwa na mtu mwingine, sura ya pili na pengine na sura ya tatu. Kwa hiyo katika kujifunza mambo haya ili uweze kuifahamu pia kuweza kufahamu ufunuo wa Agano Jipya, lazima ulisome Agano la Kale na ujue theolojia yake, kwa sababu ndani yake umo ufunuo wa Agano Jipya kuhusu habari za Yesu Kristo. Na kama nilivyosema kwamba kuna maandiko mbalimbali humo. Yako maandiko mengine ambayo unaona ni yanatoka katika hekima za watu wa Misri na watu wa mataifa mengine. Kwa mfano ukisoma katika Mithali sura ya 22 mstari wa 17 na sura ya 24 mstari wa 34, kitabu hicho cha Mithali, kuna maneno ambayo inaonekana ni maneno ya hekima ya mtaalamu Mwafrika kutoka Misri aliyekuwa anajulikana kwa jina la Amenemope, ambaye aliishi katika miaka ya 1000 kabla ya Kristo, karne kama ya 11 kabla ya Kristo. Kwa hiyo maana yake ndani ya Agano la Kale kuna theolojia nyingi kwa sababu kuna waandishi wengi. Tungeweza kusema kuna theolojia ya Amos, kuna theolojia ya Hosea, Habakuki na kadhalika. Lakini sisi tumechukua Agano la Kale kama kitabu kimoja. Kwa hiyo tunajadili na kuangalia theolojia ya Agano la Kale kama kitu kimoja kikamilifu ambacho kinaleta ufunuo kwa kitu kimoja kikamilifu katika Agano Jipya. Kwa maana hiyo Agano la Kale ndilo linaloleta ufunuo katika Agano Jipya, na ndiyo sababu tunaposoma habari za Yesu Kristo tunaona mara nyingi kuwa aliwaeleza watu maana ya habari fulani fulani katika Agano la Kale na hata juu yake mwenyewe. Ukisoma katika Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 17, anazungumza pale, alipoingia katika hekalu akachukua chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu mimi, maana Bwana amenitia mafuta. Alafu mwishoni anawaambia neno hili limetimia, Limetimia, maana mimi ndiye. Pale wanachanganyikiwa. Yesu anajaribu kuwafasilia, kuwaeleza kwamba sasa Agano la Kale linatimilika katika Agano Jipya na katika ujio wake. Ukisoma katika sura ya pili ya Matendo ya Mitume, Petro alipohubiri siku ya Pentekoste, anawaeleza watu habari nyingi za Agano la Kale. Tusome pale Matendo ya Mitume sura ile ya pili, sura ya pili mstari wa 16. Anasema Petro anasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoel, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua, akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, anakoti tena maneno ya Agano la Kale, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo unaona hapa anarejea maneno yale ya Daudi tena. Kwa hiyo unaona hata Filipo alipokutana na mtu wa Kush, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kush, alimuona akisoma chuo cha nabii Isaya. Alinena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 30 mpaka 31. Kwa hiyo unakuta theolojia na Agano la Kale inaweka wazi habari juu ya Mungu na uhusiano wake na watu na ulimwengu, juu ya watu kwa watu wenyewe na juu ya mtu kwa jirani yake. Ni katika Agano la Kale unajifunza juu ya uhusiano wa Mungu na watu, lakini inatoa maelekezo juu ya uhusiano wa mtu na mtu na mtu na jirani yake katika jamii anamoishi. Kwa hiyo teolojia ya Agano la Kale ni ya maana sana, kwa vile inatusaidia sana kwa maisha ya kiroho, kimwili na kiakili. Katika Agano la Kale unajifunza jinsi ya maisha yote ya kiroho, ya kimwili na kiakili. Kwa ni mwanga unaoweka wazi ufunuo wa Mungu. Katika Agano la Kale ndio unaona Mungu ameanza kujifunua kwa mwanadamu kwa kupitia, kwa kuchagua kundi fulani. Anamchagua Ibrahim, anachagua taifa la Israel ili aweze kujitambulisha kwao. Na baada ya taifa la Israel anamleta Yesu Kristo, anajifunua kwa Yesu Kristo ili aweze kuufikia ulimwengu mzima. Kwa hiyo Agano la Kale limejaa siri za Mungu. Mungu ana siri zake, na kutokana na siri hizo ametufunulia machache ili tuyaelewe. Hata hayo machache tunahitaji teolojia ya Agano la Kale kufanya hivyo. Kwa hiyo ni jambo la maana kukaza hapa ya kwamba theolojia ya Agano la Kale inaweka wazi kuwako kwa Mungu kati ya watu wake. Unapojifunza theolojia ya Agano la Kale inakuweka wazi kwamba Mungu anakuwepo kati ya watu. Mungu anataka kuwa na mahusiano na watu. Mungu anataka kuwa katikati ya watu. Si kwamba baada ya kutoa ufunuo ameondoka. Hapana, Mungu yupo katika ushirika wa wale wamwaminio. Kwa hiyo unapokaa katika ushirika na Mungu, Ndio Mungu anachokitaka, kujenga ushirika. Lengo la Mungu lilikuwa ni kujenga ushirika. Ndio maana hata katika Agano la Kale, katika kitabu kile cha Mwanzo, naona alipomuumba mwanadamu alijenga ushirika. Alikuwa anakuja kumtembelea pale Adam. Kila jioni kama kawaida yake alikuwa anakuja anamuuliza Adam vipi? Hata siku ile Adam ameanguka, anakuja anamuuliza Adam uko wapi? Ndiye amejificha. Kwa ilikuwa ni kawaida ya Mungu kumtembelea Adam. Maana ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuwa karibu na mwanadamu toka zamani. Na ndio maana mwanadamu alipojitenga na Mungu katika dhambi, alipofukuzwa pale bustanini, basi Mungu anaamua kumtafuta tena. Kama alivyomtafuta hata siku ile amejitenga, anajua yuko wapi huyu Adamu, anamtafuta. Angeamua kufika Bwana akamwangalia Adamu akaona hayupo akaondoka zake. Si angeamua kuondoka kwamba huyu bwana hayupo bwana, akaondoka zake. Lakini alimtafuta kwamba Adamu uko wapi? Kwa hiyo Mungu anakutafuta. Anakutafuta mwanadamu, ananitafuta mimi, anaitafuta dunia, anatafuta ulimwengu wote uweze kuwa karibu na yeye. Lengo la Mungu ni kuwa na ushirika na mwanadamu. Hilo ni lengo lake la asili. Ndio maana katika Agano Jipya Yesu anasema si ninyi mlionitafuta bali mimi niliwatafuta. Si ninyi mlionichagua bali mimi niliwachagua. Kwamba yeye ndo ametuchagua, yeye ndo ametuita. Umeona? Kwa hiyo Mungu anataka kujenga ushirika na watu. Kwa hiyo tumeshaona kuwa theolojia ya Agano la Kale ina uhusiano na idara nyingine za elimu ya Agano la Kale kama filolojia. Kwa hiyo inafaa kutaja pia ya kuwa ina uhusiano na idara nyingine za theolojia ya Agano la Kale kama practical theology. Kwa hiyo tutaangalia vitu mbalimbali tunapojifunza theolojia ya Agano la Kale na tunapojifunza vitabu mbalimbali, na hasa tunapoangalia katika kitabu chetu cha Amos ambacho tumekusudia kujifunza. Nilitaka tujue kwanza maana ya theolojia ya Agano la Kale na tujue umuhimu wa theolojia ya Agano la Kale ili tuweze kuchambua vitabu hivi kwa kujua kwamba kila nabii alikuwa na ujumbe wake, kila nabii alikuwa na theolojia yake, lakini yote tunasema ni theolojia ya Agano la Kale kwa sababu ni ufunuo wa kwanza ambao Mungu amejifunua kwa mwanadamu baada ya ufunuo ule wa pili katika Yesu Kristo. Kwa hiyo tutatafakari hatua kwa hatua. Tutakuwa tunagusia theolojia ya Agano la Kale kwa ujumla, lakini baadaye tutaangalia zaidi katika kitabu chetu cha Amos ambacho tunataka kujifunza. Kwa hiyo unaona hata Agustino wakati anasoma Agano la Kale hakuelewa theolojia yake na hasa kitabu cha Mwanzo. Lakini baada ya kusoma sana alilipenda Agano la Kale na hata kutoa maelezo yake. Anasema kila mara alipomwomba Mungu, anasema alikuwa na maombi yake, alikuwa anamwambia Mungu kwamba vifanye vitabu vyako viwe furaha yangu, nisidanganywe navyo wala nisidanganye kwa kuvitumia. Nikiri mbele zako lolote nitakaloona katika vitabu vyako, na kusikia sauti ya kusifu, na kunywa katika wewe, na kutafakari juu ya mambo ya ajabu kutoka katika sheria yako, hata tangu mwanzo, tangu ulipoumba mbingu na nchi, mpaka kutawala kwa mji wako mtakatifu pamoja nawe. Kwa hiyo Agustino alikiri kuwa Mungu aliyetoa neno lake ni mwenye hekima yote. Alisema maarifa yetu ni ujinga yakilinganishwa na yako. Daima aliomba msaada wa Bwana katika kujifunza neno lake. Alisema, sema nami, zungumza nami, nimeamini vitabu vyako na maneno yake yamejaa siri. Kwa hiyo Agustino anatuonyesha hali ya kutambua umuhimu wa kujifunza na kumwachia Mungu nafasi ya kutufunza na kutusaidia kutafakari, kuelewa yaliyoandikwa katika vitabu hivi vya Agano la Kale, kwa sababu anasema Katika vitabu vyako ndipo humo ninaposikia sauti ya kukusifu na kunywa katika wewe na kutafakari juu ya mambo ya ajabu kutoka katika sheria zako tangu mwanzo. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba lengo la Mungu la kuleta maneno haya ni kujenga ushirika na mwanadamu, lakini pia kumsaidia huyu mwanadamu katika mahusiano yake na mwanadamu mwenzie, lakini kumsaidia huyu mwanadamu katika mahusiano yake na jirani yake, lakini pia kutusaidia katika maisha ya kiroho, kimwili na kiakili. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi unakuta Mungu anatoa maelekezo mbalimbali kwamba utakapoishi uishi hivi na jirani yako, jirani yako fanya hivi, fanya hivi, fanya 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 hivi. Yeah. Kwa hiyo tutatafakari teolojia ya Agano la Kale hatua kwa hatua, lakini kwa leo lengo letu ilikuwa ni kuangalia pia kitabu cha Amos, lakini nimekupeleka katika kujua teolojia ya Agano la Kale ni nini ili uweze kujua. Kwa hiyo kwa kifupi, kama nilivyosema awali kwamba teolojia ya Agano la Kale maana yake ni elimu inayochunguza imani na matendo ya kidini yanayopatikana katika Agano la Kale, na kwamba teolojia hii ni elimu ya Agano la Kale, na kwamba katika elimu hii ya Agano la Kale kuna historia, utajifunza historia ya Waisraeli, utajifunza filologia, yani elimu inayochunguza lugha ya Kiebrania na Kiaramu, utajifunza teolojia na machimbuko, uchimbuzi mbalimbali unaohusika na nchi za Agano la Kale. Hii itakusaidia kuweza kujua teolojia, kuweza kujua nini hasa kinafundishwa katika Agano la Kale. Utaweza kujua nini ufunuo uliomo katika Agano la Kale ukilifunua Agano Jipya, ukimfunua Yesu Kristo, kama nilivyokuonyesha mfano wa Yesu Kristo akifundisha katika Agano Jipya kwa kutumia Agano la Kale, kwamba anajaribu kuonyesha kwamba lengo la Mungu katika Agano la Kale linatimia katika Agano Jipya. Yeah. Kwa hiyo tutaendelea na kujifunza kitabu cha Amos, na kabla tujaendelea zaidi kujifunza kitabu cha Amos, tutazungumza juu ya ujumla wa manabii. Tujifunze ujumla kazi ya nabii. Amos yeye ndo anaitwa kama nabii wa kwanza katika manabii wa Israeli. Ni kweli kwamba alikuwa wa mwanzo kabisa miongoni mwa mfuatano mkubwa wa watu mashuhuri manabii wa Bwana walioishi katika karne ya 8 kabla ya Kristo. Mara baada ya wakati wake wakaja akina Hosea, akina Mika na Isaya. Lakini Amosi hakutambulikana sana Israeli kwa sababu kulikuwa na wahubiri mashuhuri kabla yake. Kwa hiyo unaweza kuchunguza historia ya unabii katika nchi ya Israeli tangu siku za nyuma kabisa, kuanzia Musa ambaye aliweza kusema kwa mamlaka kwa sababu aliyapokea maneno yale au jumbe zilizotoka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo kazi ya nabii unaona si jambo rahisi hata kidogo. Watu wa Israeli mara nyingi walimfikiria kwamba labda Musa aliwasemea kwa njia ya ukali zaidi kuliko ilivyopaswa. Lakini Musa hakujali ukali wake wala jinsi Waisraeli walivyomfikiria, kwa sababu alikuwa ameutambua utakatifu na uwezo wa Mungu moyoni mwake, na hivyo ilimlazimu kuyatamka maneno ambayo aliyapokea kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo kundi lingine la manabii unaona lilitangulia karne nyingi mbele, panapo karne ya 11 kabla ya Kristo, wakati wa Samuel. Samuel ukiangalia Samuel kipindi chake, na kuna muda mrefu kulifuata makusudi ya watu wa dini miongoni mwa jamaa fulani fulani katika Israel ambao waliitwa wana wa manabii. Kusoma katika kitabu kile cha Wafalme, hata Samuel, kitabu cha Samuel utaona kuna wana wa manabii wanatajwa. Sasa haijulikani hawa wana wa manabii walijishughulisha na jambo gani, lakini inaelezwa kwamba walihusikana katika kutamka Kama wenye wazimu, kuimba na kucheza, na wakati mwingine walikuwa wakijifunza pamoja Torati. Katika Agano Jipya tunasoma kwamba kuja kwa Roho Mtakatifu kuliwaletea baadhi ya Wakristo wa kwanza vipawa vya ajabu kama vile kusema kwa lugha. Kusoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 2. Hebu tusome pale Wakorinto wa kwanza sura ya 14, Wakorinto wa kwanza 14:2. Tunaona kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu kiliwaletea watu uwezo wa kunena kwa lugha, lakini kuna vipawa mbalimbali, sio hivyo tu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Sasa wana wa manabii huenda walikuwa nacho kipawa hiki cha kusema kwa lugha. Lakini hata hivyo Paulo anavyoandika katika waraka huu anawakumbusha kwamba upendo ni kipawa kikubwa zaidi cha Roho kupita vipawa hivyo vingine vyote vya kusema kwa lugha na vingine. Anasema upendo ni kipawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo si jambo la maana sana. Kwa hiyo kunena kwa lugha si jambo la maana sana kuzidi upendo. Kwa hiyo neno la Mungu lililotolewa na manabii wake ndio jambo la maana sana. Lakini hata hivyo ni vigumu kuitambua faida ya kazi walioitenda wale manabii, wana wa manabii. Japo ukisoma unaona kwamba walikuwa na hizo karama za kunena kwa lugha katika Agano la Kale, lakini bado huoni kazi zao. Hata ukisoma habari za Eliya unakuta kulikuwa na wana wa nabii wakati wa Eliya na Elisha, walikuwepo wana wa manabii. Wakati Elisha anarudi unaona anasema wana wa manabii walikuwa ng'ambo kule, wakamwona Elisha akirudi. Lakini kazi zao unakuta hazitajwi sana. Lakini pengine walitokea kwa kusudi maalumu na kwa kwamba waliwasaidia katika kuwakumbusha Waisraeli utukufu pamoja na uwezo wake Mungu. Manabii wawili wakubwa walifuata, walikuwa ni Eliya na Elisha, ambao waliishi katika karne ya 9 kabla ya Kristo. Wote wawili walikuwa wakifundisha hasa kwamba Waisraeli wawe waaminifu kwa Mungu katika maisha na katika ibada zao. Na mara nyingi walihubiri na mara nyingine walieleza ujumbe wao kwa njia ya vitendo. Walikuwa watu shupavu na walikuwa tayari kusimama peke yao, hata wakati watu walipowapinga. Na mara nyingine unakuta Eliya anakimbia, anamkimbia Ahabu, anakwenda mbali, anakwenda kuishi mbali, kwa sababu Waisraeli walikuwa wanashawishika kutenda dhambi, na hasa ya kuabudu mabaali, kuabudu sanamu na kujiunga na wapagani Wakanani katika kuziabudu hizo sanamu. Kwa hiyo unaona manabii hawa kina Eliya na Elisha walikuwa wakali kuhakikisha kwamba hawa